Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibu katika chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Na niendelee kukushukuru kwa kusubscribe na kubonyeza ama kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, na vile vile kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Na nikuletea habari njema kutoka mchini Vatikani. Ni kwamba Baba Mtakatifu Francisco katika tafakari yake kuhusu wito na maisha ya daraja takatifu ya upadre anapenda kukazia sana umuhimu wa huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu, fumbo la Ekaristi Takatifu kuwa ni kiini cha maisha na utume wa kanisa, kwa sababu Kristo Yesu ndiye chemichemi ya upendo kwa waja wake. Wakleri wanakumbushwa kwamba kabla hata ya kuwekewa mikono na kuwa ni mashemasi, mapadre na maaskofu, wao kimsingi ni waamini waliobatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, na kwamba utambulisho wao wa kwanza ni waamini na wafuasi wa Kristo Yesu. Kwa kuwekwa wakfu katika sakramenti ya daraja takatifu, wanakuwa ni mashuhuda, vyombo na wahudumu wa mafumbo ya kanisa. Kwa namna ya pekee ni wahudumu wa sakramenti za huruma ya Mungu, yaani Ekaristi Takatifu inayowajalia waamini chakula cha njiani katika hija ya maisha yao hapa bondeni kwenye machozi, pamoja na sakramenti ya upatanisho inayowaonjesha waamini huruma, upendo na msamaha wa Mungu katika maisha yao, tayari hata wao kuwa ni mashuhuda wa huruma ya Mungu inayomwilishwa katika vipaumbele vya maisha yao. Huu ndio urithi unaojikita katika mafundisho tanzu ya Mama Kanisa. Ni ukweli ambao wakleri wanapaswa kuumwilisha katika maisha ya utume wao kwa njia ya Roho Mtakatifu. Padre daima anapaswa kuwa ni chombo na shuhuda wa huruma ya Mungu kwa waja wake, na kwamba ibada kwa Bikira Maria inawawezesha wakleri kujifunza kutoka katika shule ya Bikira Maria ili kweli waweze kuwa wafuasi na mitume hodari wa Kristo Yesu kwa kusikiliza na kutenda kama alivyokuwa Bikira Maria. Daima amekumbusha kwamba maskini ni amana na utajiri wa kanisa, ni watu wanaopaswa kupewa kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wa kanisa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii na hatimaye kudondosha komenti yako. Sina la ziada, asante na kwaheri.